Na bila shaka kama ulivyosikia, tutakuwa tunaingia katika bunge la maisha, na naona tayari mgeni wangu ameshafika ndani ya studio. Tuko naye Mr. Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa Clinical Officers katika taifa la Kenya. Tutakuwa tunazungumzia tu kuhusiana na maswala ambayo amekuwa akiendelea katika taifa la Kenya kuhusiana na sekta ya afya ndani ya taifa la Kenya. Karibu sana ndugu Peterson Wachira ndani ya Maisha Asubuhi katika bunge la maisha. Karibu sana.
Asante sana Zully, asante kwa mwaliko wako na pia kwa hiki kipindi cha bunge ambapo Wakenya wanaweza wakajadiliana kwa maswala yanayoibuka.
Karibu. Naam. Kabisa. Aha. Labda tukianza tu, nafikiri tutaangazia yale ambayo ameangaziwa leo katika ukurasa wa kwanza wa magazeti yote, Daily Nation na vilevile pia katika upande wa The Standard, na wakiwa wanazungumzia kuhusiana na hatua ambazo rais ameweza kuchukua kwa wale ambao ni wakuu katika KEMSA. Maoni yako, manake haya yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, ndugu Peterson.
Asante. Ni kweli kumekuwa na shida mingi katika ile institution ya KEMSA, na nadhani chenye rais anasema ni kwamba it's not business as usual.
Okay.
Tukienda mbele kama kumepatikana labda kuna corruption pale kwako, kwanza nitafagia wote, alafu sasa tuanze kuangalia ni nani haswa ndiye aliweza akafanya yale. Sisi kama nchi tunategemea sana nchi za nje na kampuni za nje na watu kutoka nje kuweza kutusaidia katika mambo mengi sana ya kiafya. Ukiangalia kama sasa hizi neti ni donations ambazo tunaweza kupewa. Malaria ni ugonjwa mmoja ambao unaua watoto wengi sana ile pande ya Western. Ukiangalia madawa ya ugonjwa wa ukimwi ambayo tunatumia pia ni madawa ambayo pia tunapewa na donations na mambo mengine mengi sana. Kwa hivyo zile hela ambazo zinatoka nje kwa donors zinasaidia kwa njia kubwa sana kwa Wizara ya Afya. Na kwa hivyo ni vizuri vile ambavyo rais ameweza akaonyesha kwa mfano ya kwamba lazima watu wakuwe waadilifu na wafanye kazi kwa ile njia ambayo inahitajika. Baadaye tutaweza kujua vizuri nani ndiye alikuwa labda akafanya makosa, kwa sababu sasa tumesikia EACC inaenda kuchunguza na najua wataangaliwa, na labda wale ambao hawana shida, kwa sababu ni wengi tu wameweza kuumia pale, wengine hata labda hawakujua hiyo tenda ilipatianwa na nani na lini, lakini wakiweza kuprosesiwa pale mbele tutaenda kujua ni nani ndiye aliyekuwa na makosa na wale hawakuwa na makosa labda watarudi kufanya kazi yao.
Kwa hivyo tuyapatie muda kwanza haya, tuangalie itakuwa namna gani.
Tuyapatie muda, ni jambo nzuri. Najua kuna watu wameumia, ndio, ni jambo nzuri, lakini kule mbele naamini ya kwamba mtu ambaye hakuwa na makosa ataenda kunufaika tu.
Kwa hivyo kuna light at the end of the tunnel katika masuala haya.
Yes.
Na Peterson, tukitoka katika masuala hayo tugusie tu sekta nzima ya afya katika taifa la Kenya.
Naam.
Tuko vipi kama taifa?
Labda hata kabla ya yale, acha labda nizungumzie tu kwa sababu kuna huyu katibu Josephine ambaye ameweza kuachishwa kazi. Na niseme ya kwamba labda makosa yake wale watu waliweka karibu na yeye ni watu wanampotosha.
Okay.
Kwa sababu tunajua ya kwamba kuna watu walilalamika wakati aliweza kuchaguliwa pale, na wakati aliingia pia wale watu ambao hawakumtaka ndio bado wamekuwa wakimpatia mashauri.
Mbona unasema hivyo?
Na labda hii hata ilikuwa ni setup ambayo aliwekewa. Sisemi ni ukweli, EACC wataangalia mambo yao. Wajua PS yule katibu ni just a last step in a process.
Okay.
Na mara mingi yeye ni sahihi tu.
Lakini yeye ndo accounting officer. The PS is the accounting officer.
Nakubali, lakini yeye wale watu wanaofanya ile kazi wanakuja, wanamwambia tumefika hapa na tumeona hii ndio njia nzuri. Sasa yeye akiona ni mzuri basi anaweka kidole.
Anaita sahihi.
Na ndio maana wameenda wengi. Na ndio nasema sijui, lakini ushauri wangu tu kwa waliobaki na kwa wengine ambao wameingia serikalini, jua nani anakutakia mazuri Na wale watu wanakushauri pia waweke kwenye darubini, na uhakikishe wale watu wamekuzunguka na wanakushauri ni watu wanakutakia mazuri.
Okay.
Nikija kwa sekta ya afya, tuko na shida mingi sana kwa sekta ya afya. Na nianze tu kwa kusema hatuendelei vyema. Kwa sababu katiba yetu imesema ya kwamba ni jukumu ya serikali kuhakikisha inahakikishia kila Mkenya afya yake. Na kuhakikishia kila Mkenya afya yake inamaanisha ya kwamba tunafaa kuwa tunazuilia Wakenya wasiweze kupata magonjwa. Hatufanyi hayo. Sisi kile tunakuhakikishia ni kwamba wewe enda huko ukifanya chenye unafanya, ukigonjeka tutakuwa hapa kukutibu, tutaomba labda isikuwe mbaya, tutakutibu tu. Lakini cha muhimu kile ambacho sekta ya afya inafaa kuwa ikipea kipaumbele ni kuhakikisha ya kwamba tunazuilia magonjwa, ile tunaita preventive and promotive. Kama unakumbuka pale zamani wakati wengine wetu ambao miaka imesonga kidogo tulikuwa bado wachanga, ulikuwa unaona wale public health officers, ulikuwa unaona clinical officers wakikuja pale kwa community. Mimi mara ya kwanza nilijua kuna mtu anaitwa afisa tabibu ama clinical officer, nilikuwa darasa la 5. Alikuja pale shuleni. Nakumbuka alikuwa anatuongelesha magonjwa ya STIs. Sijaisahau. Na ni kwa sababu ule wakati walikuwa wanaweza wakaenda pale kwa community, wakaweza wakawaongelesha, ukienda na hii njia utapata hii shida, ukienda na hii njia utaepuka hii shida. Na tulikuwa tunaweza tukazuia magonjwa sana. Lakini tulifikia mahali ikawa vile tunavyoajiri wahudumu wa afya sio sawa na vile pia tunazaana na vile tunaongezeka, the population growth. Na ilipofika pale ikawa wagonjwa ni wengi sana na wahudumu ni wachache. Sasa badala ya mhudumu kukua nusu ya wakati hospitalini, nusu ya wakati anaenda pale kwa jamii kuweza kuzuia magonjwa, ikawa sisi wote tumetoka pale kwa jamii kuzuia magonjwa, tumeenda hospitalini kutibu waliogonjeka. Na wakati unaangazia tu matibabu, that's a bottomless pit. Hakuna wakati utaweza kumaliza, kwa sababu ukimaliza kutibu hawa, mwingine pale kwa sababu hukuzuilia, na yeye ashagonjeka. Na sasa ndio tukaenda, maneno ikaenda ikiharibika. Na serikali zilizofuata hazikuweza kung'amua nini ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo tukaendelea tu kuweka pesa yote kwa matibabu. Na hauwezi tosheleza, hauwezi hata uweke pesa ngapi, haiwezi tosha kwa matibabu. Ukitaka kuweza kukimu mahitaji ya sekta ya afya, lazima uangalie ni vipi utaangalia kuzuia magonjwa kuanza. Nikupatie tu mfano. Sisi maafisa tabibu, wakati unaingia kazini, ile kazi ambayo imenakiliwa katika ile tunaita job description, inasema ya kwamba kazi yako moja ni kufanya kitu tunaita family intervention, family diagnosis and intervention, community intervention and diagnosis. Na hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kama uko na clinic officer kwa dispensary na health center ambayo iko karibu na kwenyu, anafaa kuwa anakuja pale kijijini, na ni vyema sasa tuko na community health promoters. Anakuja kijijini, anakuja kwa familia yako. Kwanza anawafanya ile tunawaita profiling. Anajua hapa kuna huyu ana hii shida na hii shida na hii shida. Anaweza kukaa na nyinyi, anawaangalia kulingana na miaka na mambo mengine. Na anaweza kuambia ya kwamba kuna kitu mnafanya kwa familia, labda wewe baba, tunaona sasa tumbo ishakuwa kubwa, mwili imeongezeka sana, ukiendelea hivi miaka kadhaa inakuja waweza pata sukari, waweza pata pressure. Badilisha, fanya 1 2 3. Huyu mtoto mkiendelea hivi labda atakuwa na shida ya malnutrition, na ni vyema mngeweza kupatiana lishe bora, mambo kama yale. Na pia inaenda kwa community, wanawaambia labda vile mnavyohifadhi maji yenyu, vile mnavyotumia labda hizi pesticides and whatever else, ama kitu kingine ambacho hakihitajiki, kitaenda kuleta shida. Na ukifanya yale kule mbele unaenda kuzuilia magonjwa.
Naam.
Na hii ndio inafanyika pale nchini Cuba. Hii ndio afya kwa yote ambayo ililetwa Kenya mwanzo. Lakini ilipofika Kenya ikabadilika, sijui nini iliendelea. Tukaacha kuangazia ile kuzuilia magonjwa, tukaenda kununua vifaa na vya kutibu na kuangazia sana kutibu. Kwa hivyo hiyo ndio moja imefanya kwanza ikakuwa ni vigumu sana kuhakikisha ya kwamba sekta ya afya inafanya kazi ifaavyo. La pili, sisi kama serikali yetu haina mpango timilifu. Yaani vipi tutaweza kuajili hawa wahudumu wa afya wa aina zote, kutoka afisa tabibu, kutoka nesi ama muuguzi, daktari, afisa wa maktaba na wengine, wa maabara sorry, na wengine. Hatuna mpangilio, hakuna ule mpangilio ambao unasema kwa kila mwaka katika serikali fulani ya ugatuzi tunahitaji kuajiri madaktari, maafisa tabibu, manesi kiwango hiki. Hatuna.
Okay.
Na huwa wanasema kama wewe hauna mpango, basi pahali ulipo ulishafika, ama pahali popote uendapo utakuwa umefika tu, kwa sababu haujui ulikuwa unaenda wapi. Kwa hivyo lazima tukue na njia ya kujua tunafaa kuajiri wangapi wakati mgani, na pia tuangalie sheria zetu.
Okay.
Jambo ambalo kwanza limeleta shida sana na imefanyika ikakuwa ngumu hata kuajiri kwa serikali za ugatuzi. Kuna hii sheria inaitwa PFM Act ambayo inasema asilimia 35 ndio ya kutumika ile recurrent expenditure.
Okay.
Na hiyo ingine iende kwa maendeleo. Sasa sisi kama wahudumu wa afya tumewekwa kwa recurrent expenditure. Hiyo ni kumaanisha serikali mingi za ugatuzi zimepita ile 35%.
Okay.
Kwa hivyo hawezi ajiri, wakiajiri tu wameenda kando na sheria. Na ndio maana tumekuwa tukisema ni vipi tutaweza kuondoa hii maneno ya 35% kwa serikali za ugatuzi. Itawezekana katika serikali ya ugatuzi, ama tutahitaji labda hii pesa ya kuajiri watu itoke kwa zile serikali za ugatuzi ikuwe mahali pengine.
Okay.
Na ndio wakati mwingine tukakuwa tukisema labda tume kama Health Service Commission inaweza kuwa yafaa. Lakini tunajua pia governors wameikataa. Na pia tunajua pia kuna wahudumu wa afya pia wengine wanaiogopa pia kwa sababu ya yale tumeona kwa Wizara ya Afya kitambo. Lakini sisi tunachosema tuna shida. Tuko na shida mingi sana kwa sekta ya afya. Serikali za ugatuzi zimeshindwa kuangalia maslahi ya wahudumu wa afya. Hawana uwezo wa kuajiri, na ndio maana unaona Wizara ya Afya ikiajiri alafu inawatumia wahudumu wa afya. Kwa hivyo sisi tumekuwa tukiuliza na tuliweza tukaandikia rais na tukamuuliza kuwe na uwezekano wa kuweka jopo likae chini na liangazie ni vipi tulete haya mashida pamoja na basi waweze wakatupatia suluhisho. Yani vipi tutaweza kufanya ndio kuhakikisha haya mambo yanatendeka yanavyofaa. Na aliweza kutuandikia akasema amepeleka lile jambo kwa waziri wa afya. Hiyo ilikuwa nadhani ni mwezi wa kwanza au wa pili huu mwaka, na hadi wa leo hatujaweza kusikia kutokana na waziri, bado hatujaweza kuonana na waziri, bado tunamtafuta. Atatuambia labda ni njia gani anatarajia ya kwamba ataweza kufanya maneno haya. Lakini pia niseme tu waziri tuliye naye anajaribu sana.
Okay.
Anajaribu sana, lakini pale tulipokatua afya tulifanya ikakuwa very complex.
Okay.
Kwa sababu hata akijaribu kuna vichwa zingine.
Ilikuwa complex aje baada ya kugatuliwa kwenda kwa serikali za county ikisimamiwa hivi sasa na magovernors ambao ndo wanasimamia sekta hii ya afya? How complex is it? How complicated is it?
Zile shida ziko na governance. Ni kwamba ya kwanza tulichukua afya tukapatia wanasiasa.
Okay. Tulifanya makosa hapo.
Sitasema tulifanya makosa.
Okay.
Lakini tuliingia kwa ile tunaita uncharted waters. Inaweza enda pande yoyote, inaweza haribika, inaweza kuwa mzuri.
Okay.
Ukiangalia leo serikali za ugatuzi hazifanani. Nairobi, kaunti zingine wanafanya mambo yao vilivyo, wanalipa mshahara kwa wakati ufaao, wanapandisha watu ngazi kwa sababu wako na hela.
Okay.
Ukiangalia kama kaunti ya Kisumu, migomo kila wakati kwa sababu watu hawajalipwa.
Naam.
Shida sio ya gavana.
Gavana chenye amefanya ni labda amekataa kuchukua loan.
Okay.
Shida ni serikali kuu haijamtumia pesa ya kulipa watu. Ukiangalia nyingine kama serikali ya ugatuzi ya Kirinyaga, Gavana Waiguru alienda akafuta kila mtu.
Okay.
Wakati waligoma wakasema pahali wanapofanyia kazi sio salama kwa maisha yao. Akaweza kuwafuta wote hadi wale hawajawarejesha. Kwa hivyo ukiangalia vile wanaangalia maslahi ni njia tofauti sana, na hakuna mwenye anafuata zile sera ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya ambayo ndio inafaa kuweka zile sera ambazo zinafaa kuangazia afya. Na hiyo ndio shida tulio nayo, ya kwamba hakuna mtu wa kuweza kunyorosha na kuambia kama tunaangalia maslahi ya namna hii, hii ndiyo njia na kila mtu lazima afuate. Kama tunataka kuangalia mambo ya uajiri, hii ndiyo njia na lazima ifuatwe. Alafu tukaweka siasa. Umeona juzi kule Kisii kuna hospitali imeweza kufungwa kwa sababu wahudumu wa afya wote wamejitoa na wakakataa kufanya kazi baada ya wengine wao kuchapwa na wananchi wa hiyo area kwa sababu ya siasa ya wanasiasa wa pale. Kwa hivyo hizi siasa ikichanganyika na kukosa ile capacity imefanya ikakuwa vigumu sana kwa afya kuboreka katika serikali za ugatuzi.
Okay. Na tunavyozungumza hivi sasa mumetoa makataa ya kwamba mnataka kwenda kwenye mgomo.
Ndio. Ndio.
Okay. Na baadhi ya masuala ambayo mnataka yatekelezwe ni yapi?
Mwanzo niseme
Naam.
shida tulio nayo ni mkataba wa jumla ama ile tunaita
Collective bargaining agreement. Okay.
Kutoka mwaka wa 2017 hadi wa leo ni miaka 7. Hakuna mhudumu wa afya ameweza kuongezewa hata shilingi.
Ala, kutoka 2017.
Kutoka 2017.
Wow.
Ukiangalia economics inamaanisha kila mwaka kuna inflation ya around 10 or 11%. Hiyo ni kumaanisha ule mshahara ulikuwa unalipwa 2017 leo thamani yake inatoshana na asilimia labda 70 ya hizo pesa.
It's true.
Kwa hivyo sisi ni maskini kuliko tulivyokuwa mwaka wa 2017. Tuliweza kuomba serikali tuweze kuingia katika ule mkataba kwa sababu ni sheria inayosema ya kwamba mnapokuwa na union mnakuwa labda mmeweza kusajili ile recognition agreement, mketi na muongelee mkataba wa jumla na muweze kukamilisha.
Okay.
Kutoka mwaka wa 2019 tumekuwa tukiketi, lakini serikali imehakikisha hatuwezi kukamilisha. CBA cycle yetu ni miaka 4.
Okay.
Na iliisha 2022 ile pale nyuma. Kwa hivyo tumeenda cycle mzima tukinegotiate. Sasa tunasema hii ambayo imeanza 2023 to 2026 ni lazima tupate CBA. Na mwaka wa 2021 Waziri Kagwe tuliweza kuingia kwa makubaliano na kuna kile kiwango aliweza kutupatia. Serikali za ugatuzi zikakuwa zinakataa. Kwa hivyo sisi tuko karibu na mwisho wa kukamilisha ule mkataba wa jumla. Lakini ni lazima tuweze kukuwa na mkataba wa jumla katika hii CBA cycle tukienda mbele. Na tumewapatia makataa ya siku mingi sana kwa sababu hatuna haja na mgomo. Sisi haja yetu ni tuweze kuelewana, tukuwe na mkataba wa jumla ndio watu wetu waweze kunufaika. Katika ule mkataba unaongelea mambo kadhaa. Moja ni mishahara.
Okay.
Mishahara ni muhimu. Especially kulingana na vile maisha imesonga juu sasa. Imekuwa maisha ni ghali sana. Ya pili tunaangalia ile environment ambayo sisi tunafanyia kazi. Je, ni salama kwako kama afisa tabibu na pia mgonjwa wako?
Okay.
Na unajua kitu moja, na sisi kama watetezi wa sekta ya afya huwa hatujitetei peke yetu.
No.
Wakati natetea usalama kazini, sio yangu tu, pia ni ya yule mgonjwa. Wakati naitisha vifaa, kama sisi kuna vifaa tunaitisha kwa sababu serikali imeshindwa kutuwekea vifaa vya kuangalia watu. Unajua kuna watoto wengi sana leo wanaanguka shuleni kwa sababu masikio yao imefungika tu na wax.
Wow.
Lakini hatuna chombo cha pesa kidogo sana ambayo serikali ingenunua tu iweke pale hospitalini uweze kuangalia mtoto, unajua, na anaoshwa masikio na anaweza kusikia.
ya kuangalia haya mambo,
Kama wakati tunaongelea kuajili maafisa tabibu wengi, sahii ukiangalia Watoto wetu wanakufa kwa magonjwa gani? Ugonjwa wa kutapika na kuendesha ni mmoja wa ugonjwa unaua watoto wengi sana wa chini ya miaka 5.
Okay.
Huu ni ugonjwa tukikuwa na maafisa tabibu wa kutosha ambao wanafika pale kwa dispensary na anaweza kwenda community, mambo tutaweza kuzuilia.
Ni kweli.
Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo huu mkataba unaangalia, na sio kwa manufaa ya sisi kama wahudumu wa afya peke yetu, ni pia kwa manufaa ya Wakenya wote ambao kwa wakati mmoja au mwingine wanakuwa ni wagonjwa wetu pamoja na sisi wenyewe wakati tunakuwa wagonjwa pale.
Okay. Okay. Kwa hivyo haya ndo masuala ambayo na mazungumzo yameanza au mliingia kwenye mazungumzo alafu hamkuelewana?
Tumeingia mara kadhaa, tumeenda hadi kotini. Tumerudi kwa mazungumzo, bado si ati hatukuelewana. Serikali ilikuwa inahakikisha hatuelewani.
Okay. Kwa hivyo ni serikali ndio ilikuwa inahakikisha kwamba hamuelewani.
Hakukuwa na ile goodwill.
Ama ni nyinyi hamkutaka kusikiliza serikali?
Sio sisi hatukutaka kusikiza serikali, kwa sababu sisi tulijitolea, tulienda pale na kuna yale mambo mengi sisi tuliweza kuacha. Wakasema labda hii na hii imekuwa ngumu na tukaweza kuachilia, tukaacha mambo ambayo walikuwa wamesema tunaweza tukaangalia, lakini mwishowe walihakikisha tu haifanyiki.
Okay. Haya, na nafikiri mmesema ni makataa ya siku ngapi ambayo mmeyatoa hivi sasa?
Makataa ya siku 60 na inaisha tarehe 13 mwezi wa Julai.
Makataa ya siku 60. Okay.
Kama hatutakuwa tumekamilisha na tumeiweka pale kotini, tumerejista kotini, tutakuwa tunaenda mgomo. Labda kama namalizia, nikubalie niongelee kidogo tu kuhusiana na ushuru.
Naam. Okay.
Tuko na shida na ushuru.
Okay.
Na kuna mambo matatu ambayo yanatukera kama wafanyikazi, sio maafisa tabibu peke yetu, na tumeweza kujitokeza kama wafanyikazi wote.
Okay. Kama wafanyikazi. Okay.
Katika hii finance bill ambaye imeweza kupendekezwa, kuna hii kitu inaitwa housing levy. Housing levy inasema ya kwamba kila Mkenya ambaye anafanya kazi, na watu wengi unajua wanadhani ni wafanyikazi wa umma, wafanyikazi wote ambao wako na payslip, hata wewe mwenyewe utakatwa. Utakatwa 3% ya your basic pay, na pia mwajiri wako atakulipia 3%.
Okay.
Na ukishalipa, ambao wanasema si tax, lakini ni kwa lazima. Nashangaa kama sio tax unaambiwa ni aje ni kwa lazima. Na sisi kwanza hawakuja kushauriana nasi kutuambia tunataka hili twende vipi, walijiamulia tu.
Walijiamulia tu.
Baada ya miaka 7 kuna waziri ambaye anahusika na nyumba, atakuwa ameamua ni nani anafaa kupata nyumba, nani hafai kupata nyumba, kwa sababu yeye ndiye anatengeneza zile regulations.
Ni kweli.
Kama unapata nyumba, utachukua ile deposit, uchukue mortgage ingine, ulipe nyumba, ununue. Kama wewe si wa kupata nyumba ama hutaki, zile hela unaweza pata zikiwa cash. Lakini sasa hapo ndio shida iko, kwa sababu tunaambiwa kuna interest. Hakuna mahali hiyo sheria imeongelea interest.
Okay.
Na inasema kama wewe utaitisha pesa yako in cash, utalipa tax at the prevailing rate. Hiyo ni kusema utapata pesa kidogo kuliko ambayo uliweza kuwekeza pale.
Okay. We.
Ya pili, unaweza ukaachia mtoto wako, na vile tumesema hiyo ingine unaweza ukaweka kama deposit uchukue nyumba.
Okay.
Shida yetu si ati hatutaki nyumba, na si ati hatutaki vijana wetu wapate kazi kwa ule ujenzi. Shida yetu ni kwamba tunaona kuna mahali hatuambiani ukweli.
Wapi hapo?
Kwani ni lazima tuumize mfanyakazi ndio tujenge nyumba? Mbona tusiende kwa private people, private businesses, tuambie ile tunaita private public partnership. Tuambie hapa kuna mpango tunataka kutengeza nyumba, mnaweza kuja muzitengeze alafu tuweze watu waweze kununua.
Okay.
Kuna wengi sana watajitokeza kufanya ile kazi.
Nafikiri huo ndo mpango wao, ya kwamba wataenda kupatana na mwekezaji, nyumba zijengwe. Alafu sasa either utafanya contribution kupitia kwa mwezi ambao ni kupitia kwa salary yako, au wataangalia njia nyingine ambazo you can finance wewe uishi katika hiyo nyumba.
Kwa hivyo inamaanisha sisi tunachanga kupatia loan mtu wa kibinafsi.
Hapo sasa.
Sasa hiyo itakuwa ni kando na sheria. Hiyo itakuwa ni kando na sheria. Kile tunasema sisi, kuna wengi tumejijengea nyumba zetu. Tumechukua mortgage na maloan kubwa tunazibeba na ni mzigo mzito. Hatutaki kukatwa. Na wafanyakazi wameweza kujitokeza na wakasema hatutaki kukatwa. Na ningetaka kuwaomba wabunge wetu, kwa sababu sisi Ndio wenye nchi. Kama wananchi, sisi ndio wenye nchi.
Kabisa.
Wale sisi ndio tumewaajiri kazi, wabunge na pia rais.
Naam.
Na ningetaka kuambia Wakenya na wafanyikazi wa Kenya hawataki kukatwa zile pesa. Wasifanye kwa lazima, waseme yule ambaye anataka zile nyumba, kwa sababu kuna watu wengi wanazitaka, kuna watu wengi wana uwezo, wajitokeze na waweze kucontribute katika ile housing levy.
Alright.
Kitu cha pili, National Hospital Insurance Fund. Tumeambiwa ya kwamba tukiendelea mbele tutakuwa tunaongezewa ile ambayo tunakatwa kwa NHIF. Na tunaongezewa hadi asilimia 2.75, 2.75 ya mshahara wote kwa jumla, sio basic.
Okay.
Mshahara wako 2.75. Hiyo inamaanisha utaongezeka maradufu. Kwa watu wengine itaongezeka hata by 200, 300, 400%.
Okay.
Sisi tumekuwa na shida kubwa sana na NHIF, hatujakuwa tukipata labda zile huduma tunataka. Pia ile sheria ambayo ni amended act ilikuwa imesema ya kwamba mwajiri aweze kulipa kiwango sawa na kile mwajiriwa analipa.
Okay.
Lakini serikali imetoa lile kwa sababu yenyewe haitaki kulipa. Kwa zile regulations ambazo wameweza kutoa juzi, wameondoa lile. Kwa hivyo zile pesa ambazo mnaongezewa ni zile pesa zilifaa kulipwa na mwajiri.
Alright.
Na hiyo ndio sisi tunakataa, tunasema ibaki ilivyokuwa, mwajiri pia alipe yake inatoshana na ya mwajiriwa. Ya mwisho, NSSF. NSSF ni mzuri sana.
Naam.
Na ni vizuri pia kuongezea. Mi sina shida kabisa na kuongezea, kwa sababu hiyo ni pesa yako pale uzeeni. Lakini mbona ulazimishe mtu ambaye ako na pension nyingine na ni ya serikali achukue pia NSSF, ukatwe pension mara mbili? Haifai. Kama mtu ako na pension yake, basi asilazimishwe kuchukua NSSF.
Okay.
Kwa hivyo serikali isitafute pesa kwa lazima,
kupitia kwa mwananchi.
Washauriane, tuambie tunachotaka. Hii nchi ni yetu yote, ni sisi wote bana, kama wananchi, sio serikali tu. Ikuwe ni serikali ya kushauriana, na wasionyeshe ni kama sisi tunajaribu kupinga na kusema inavyoenda hii sio njia ambayo tungetegemea ikuwe inaenda. Wasionyeshe ni kama sisi hatutaki mazuri kwa nchi.
Okay.
Hatuwezi tukatoa pesa tuache watu wakilala njaa ati tuseme ndio tunaenda kujenga nyumba. Tunaanza na uhai, tunaanza kuangalia na yale mambo ambayo inafanya labda mtu anufaike kimwili na kimaisha, tukienda kuangalia yale mambo mengine.
Alright.
Naam.
Asante sana Mr. Peterson Wachira, na unasema kwamba ndani ya siku 60 ikiwa baadhi ya haya maswala kama atakuwa hajatimizwa, munaingia barabarani.
Tunagoma na hakuna hospitali itakuwa inafanya nchini, kwa sababu tumeungana sisi wote kama wahudumu wa afya.
Hamuoni kwamba mtakuwa mnaumiza mwananchi wa kawaida?
Hatuna haja na kuumiza mwananchi, na ndio maana tumepatiana siku 60. Lakini unajua kitu very funny na serikali yetu, kwa sababu kila wiki mbili tutakuwa tunajitokeza na tutakuwa tunawaambia tumefikia wapi. Mara mingi wao huwa wanangoja hadi pale ambapo mtagoma ndio sasa wanakuja kwa meza. Tumewapatia siku 60, miezi 2.
Waje kwa meza kabla hizo siku 60 ziishe.
Waje kwa meza.
Okay. Na mko tayari kulegeza kamba? Maanake unajua mkienda kwa mazungumzo si kwamba huyu ameshikilia hivi na huyu naye ameshikilia hivi. Hakuna mazungumzo yanafanyika hapo.
Mengi tulishamaliza.
Okay.
Kilichobaki ni kidogo sana. Na tunachoitisha sio kitu hawezi pata. Kwa hivyo Inawezekana.
Kinawezekana. No.
Ni wao tu waamue kukuja na kuhakikisha kwanza tunapata ile CBA, ndio wafanyikazi pia wapate nafuu.
Okay.
Na pia Wakenya waweze kufaidika.
Okay. Dakika naona zimesalia tu dakika 5 kabla ya kuweza kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi ndani ya Bunge la Maisha. Kama ulivyosikia, tumekuwa naye Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa Clinical Officers katika taifa la Kenya, akizungumzia tu baadhi ya yale maswala muhimu ambayo wanaona kwamba ni muhimu ikiwa serikali itaweza kuyaangazia maswala haya. Na wamesema makataa ni siku 60. Ndani ya siku 60 ikiwa kutakuwa kujakuwa na mazungumzo, basi itakuwa ni barabarani, na ndani ya kila wiki 2 watakuwa wanarudi barabarani kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba wanatimiza yale matakwa ambayo Ambayo wanayataka kama clinical officers. Asante sana Mr. Peterson kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tunakutakia kila laheri pamoja na wale clinical officers wengine katika haya ambayo mnadai. Lakini la mwisho kabisa tukimalizia, unaona kwamba tulikosea kwa kugatua sekta ya afya?
Naam. Kile ningesema, sisi kama Wakenya, sekta ya afya ni yetu.
Naam. Okay.
Ni vyema tukuwe na maongezi ya nchi nzima, national dialogue kuhusiana na shida ya afya iko wapi.
Okay.
Na ningemwomba rais bado, kwa sababu tulikutana kabla akuwe rais na aliweza kutuahidi mambo fulani. Ningemwomba ahakikishe tunapata national dialogue, tuongelee afya, ndio sisi wote kwa pamoja tuweze kusema tunataka kwenda mkondo gani.
Okay. Okay.
Lakini kama haifanyiki vile, sisi tumejitolea na tuko na sahihi milioni 6.
Okay.
Na pale mbele kama tutaona labda serikali haitaweza kurekebisha, sisi tuko tayari kuitisha referendum kama wahudumu wa afya, ndio Wakenya waamue kama wanataka basi tukue, na hatutaki kurudi kwa serikali kuu. Tunaitisha tukue kwa independent body.
Sasa mtakwenda wapi Mr. Peterson?
Tunataka kwenda kwa independent body.
Ambayo itasimamiwa na nani?
Independent body kama Judicial Service Commission inatoka Treasury ikienda pale.
Pesa itatoka kwa nani? Serikali bado?
Wajua kuna hizi vitu kama commissions, kama Judicial Service Commission. Kuna hizi institutions ambazo haziko kwa serikali kuu, haziko kwa ugatuzi, lakini ni ya kiserikali, ni ya kikatiba. Kwa hivyo wanapata zile hela kutoka National Treasury na wanaweza kuendesha mambo yao.
Okay.
Tukifanya vile, tutakuwa tumeondoa siasa kwa afya, kwa sababu shida kuu ambayo tuko nayo kwa afya ni siasa. Kama labda mwisho nikwambie jambo moja, labda litakushtua. Wajua leo hii wale watu ambao sio wahudumu wa afya wameajiriwa kwa mahospitali zetu wako mara tatu ya wahudumu wa afya, kwa sababu
Wow. Wow. Na si wahudumu wa afya.
sio wahudumu wa afya.
Sasa si mtakuja kutudunga sumu badala ya kutudunga dawa?
Hao si wa kuwadunga. Kila mwanasiasa bana anataka kuajiri watu wa kijiji chao na hawajasoma.
Sasa tutakuja tukiwa wagonjwa, Mr. Peterson, tutakuja tukiwa wagonjwa, mtatuwekea sumu badala ya kututibu.
Sasa hao wameletwa kufanya kazi ya kufagia, kuangalia wapi, lakini haifai kwa sababu amefanya ile pesa inaenda kwa afya inaonekana ikiwa mingi sana na hakuna ile kazi ya maana wanafanya pale.
Okay.
Ni kwa sababu mwanasiasa anataka tu kuajiri watu kutoka kijiji chao tu.
Naam. Na hapo ndo matatizo yanatokea.
Hapo ndio yanatokea.
Asante sana Mr. Peterson Wachira, tutazidi kutafutana kuzungumza mengi zaidi. Natumai ya kwamba angalau mtaweza kufikia mwafaka na serikali, na kama itakuwa mjafikia mwafaka, bila shaka tutakuja hapa tukae tuyazungumze baada ya kuanza rasmi kwa mgomo huo wa wahudumu wa afya. Na bila shaka msikilizaji, ndani ya Bunge la Maisha asubuhi ya leo tumekuwa naye Mr. Peterson Wachira ambaye ndio mwenyekiti wa Clinical Officers katika taifa la Kenya. Shukran sana Peterson kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu za Maisha Asubuhi na Radio Maisha kwa jumla. Asante sana Peterson.
Asante sana, asante kwa mwaliko.